Namba 4. Namba 1 ni upendo, namba 2 ni furaha, namba 3 ni amani, namba 4 uvumilivu. Tujikite pale kwenye uvumilivu. Mwambie jirani yako uvumilivu. Wangapi wanajua uvumilivu? Amen. Uvumilivu. Je, wewe ni mvumilivu? Nimesema hapa katika utangulizi uvumilivu ni nini? Nikawa nimeudadabua katika sehemu tatu kwamba uvumilivu ni ustahimilifu. Uvumilivu ni nini? Haya maneno ya kufundisha, unapoandika utawafundisha na wengine. Sio sema aliyafundisha mchungaji, mimi siwezi kuyafundisha. Nawe utawafundisha wengine kwa sababu ni mtu mwaminifu, umekabidhiwa ili ukawafundishe na wengine. Sema amina. Ni ustahimilivu. Namba 2 ni saburi. Ndio neno uvumilivu ni saburi. Namba 3 ni kustahimilivu machungu. Unastahimilivu machungu. Moja nimesema ustahimilivu, pili saburi, tatu kustahimilivu machungu. Bwana Yesu atusaidie. Kumbuka watu wengi wanashindwa kufanikiwa au kubarikiwa na Mungu kwa kushindwa kuwa wavumilivu. Amen. Tumesema katika matunda ya Roho, tunda la Roho ili mojawapo ni kuvumilia. Unapokuwa katika shida ni kufanya nini? Unapopata mambo mbalimbali ya kushtua moyo wako, vumilia. Ujipange utayasolve vipi. Unapoona jambo lolote limekuijia, vumilia. Usiwe mwepesi wa kuamaki. Haleluya. Wala usiwe mwepesi wa kuchukua hatua. Mungu wetu anatuvumilia kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana tupo, tunapoomba anatujibu. Haleluya. Kama wanadamu wanavyowaza kuwatendea wanadamu wenzao mambo, Mungu angewaza kututendea hayo tusingekuwepo. Lakini anatuvumilia sana. Nao unatakiwa uwe mvumilivu sana kwa mambo yote yanayojitokeza, uwe mvumilivu. Saa nyingine niliwahi kuambia kwamba unaweza kushindwa kuwa mvumilivu, labda mke wako au mume wako amepata tatizo. Baada ya kumtia moyo na kumsaidia, unaanza kumshtumu, unashindwa kuvumilia, unaanza kumlaumu. Usilaumu, usije ukalaumiwa. Vumilia mpaka mwisho wa jambo, utaliona tu. Bwana hawezi kukuacha wewe ujaribiwe, atakuonyesha mlango wa kutokea. Tunda la uvumilivu kwa wengi linawashinda kuvumilia. Mtu anakutukana au mtu anakufanyia jambo fulani na wewe unalipiza. Vumilia. Vumilia. Ukishavumilia utaona Mungu anakuletea hatua nyingine kila unavyovumilia. Tunavumilia huku tunamuomba Mungu. Tunavumilia huku tunastahimili wengine. Tunakuwa na saburi au subira. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Pia nimesema kumbuka kuwa uvumilivu ni mojawapo wa tunda la Roho. Hebu mwenye kusoma anisomee Mithali 25:15. Mithali 25:15. Kama umefika simama utusomee. Wa 15.
Kwa uvumilivu,
Mwingi mkuu husadikishwa.
kwa uvumilivu mwingi,
Mkuu husadikishwa.
rudia tena.
Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa,
Kwa uvumilivu mwingi mkuu usadikishwa. Alafu
na ulimi laini huvunja mfupa.
na ulimi laini uvunja nini? Kwa uvumilivu mwingi mkuu usadikishwa, yani uaminishwa, utumainishiwa, kwa kuwa una uvumilivu mwingi. Alafu na ulimi wako unapokuwa laini ndipo unapovunja mfupa. Si unaelewa? Ukiwa, Biblia imesema ukiwa na uvumilivu mwingi mkuu utasadikishwa, na ulimi laini unavunja mfupa. Kama nilivyokwisha kusema, uvumilivu ni tunda la Roho. Kwa hiyo watu waliookoka wanatakiwa wayavumilie mambo yote yanapokuwa yametokea. Wasiwe wepesi wa kuchukua hatua pasipo kuvumilia. Haleluya. Wangapi wanajua kuvumilia? Haleluya. Mvumilivu, unajua kuyavumilia mambo yote. Unakutana na magumu, lakini wewe unaendelea kufanya nini? Kuvumilia. Hilo ndio tunda la Roho ambalo limeturuhusu na Mungu ameturuhusu kupitia Roho Mtakatifu kwamba tuwe wavumilivu. Amen. Tunapovumilia tunavuna mambo mengi kwa Mungu. We angalia watu wasiovumilia, wasiojizuia, wanakumbana na mambo magumu sana. Jirani yako labda amekuja vibaya, mvumilie. Useme unijui, ngoja niweke wokovu pembeni afu nikushughulikie. Wokovu hakuna siku ukishaokoka uweke pembeni. Wokovu utadumu milele na milele. Labda uamue kuuacha wewe mwenyewe. Vumilia mambo yote. Tunamuona Timotheo amwambia vumilia mabaya yote, anaambiwa na Paulo, uwe mhubiri wa Injili, vumilia mabaya yote. Nisomee Yeremia 15:15.
Yeremia 15:15.
Yeremia 15 na ule mstari wa 15.
Biblia inasema, Ee Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipia kisasi juu yao wanaoniudhi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu.
Amen. Anasema, e Bwana, unajua wewe, unikumbuke, uniijilie, ukanilipie kisasi juu ya wanaoniudhi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako, ujue ya kuwa ni kwa ajili yako niliyopatikana na mashtumu. Amen. Unaona Yeremia hapa anasema kwamba amuondoe nini? Tumesoma sasa hivi hapa. Haleluya. Anasema ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nijapopata nini, patikana mashtumu. Lakini pale juu anasema ukanilipie kisasi juu ya wanaoniuzi, usiniondoe kwa uvumilivu. Yaani wanao maadui au watesi wako, ni kazi ya Mungu yeye kuwalipa nini, lakini asiuondoe nini? Uvumilivu kwako.
Maana yake usipovumilia utalipa kisasi, lakini ukivumilia hautalipa kisasi. Haleluya. Kila siku wanasema sio kwamba mtu akiokoka ni Mungu. Mtu akiokoka ameokoka, lakini atabaki kuwa mwanadamu. Atahitaji kula, atahitaji kusinzia, atahitaji kuvaa na mahitaji mengine yote anayohitaji. Lakini kwa mambo mengine ya utenda dhambi anakuwa ameepukana nayo. Hatapokea rushwa, hata singizia, hata iba, hatafanya uchawi, hatafanya ulevi. Atakuwa amejisimamia, kwa sababu wale watesi wake wote na washutumu wake wanaomzunguka, Bwana ndiye atakayewalipa kisasi. Maana kuna wengine maadui zako unawajua, wengine huwajui. Mungu ndiye anawajua kwamba hao ni maadui wa huyo. Yeye ndiye kazi yake kuwalipa nini? Kisasi. Kisasi, Biblia inasema kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo uvumilie kwa kila tendo, uvumilie kwa yale yanayotokea kwako. Saa nyingine kuna watu wengine wanaweza kusikia, maana kuna warusha maneno. Nimesikia fulani anakutukana 1 2 3, wala usiyasikie. Jinsi ulivyookoka na Bwana alikuokoa. Hapa kila mmoja ameokoka lwake. Hatukuokoka kwa pamoja tukaja kama tunakwenda kupiga kura. Kila mmoja aliokoka kwa sampuli yake. Kuna wengine waliamua kuokoka kwa sababu ya magonjwa, wengine waliamua kuokoka kwa sababu walisikia kwaya inaimba, wengine waliokoka kwa sababu waliponywa, wengine waliokoka kwa sababu walikutana na Mungu uso kwa uso na ana kwa ana akawaokoa. Kwa hiyo hatufanani wokovu wetu wote hapa, isipokuwa katika mafundisho ya Mungu tunakuwa sampuli moja, tunakuwa na umoja na ubatizo mmoja na roho moja, kwa sababu ya uokovu wa Kristo aliyouleta. Kwa hiyo kuvumilia ni msingi mkubwa sana tuliopewa sisi, kwamba tuwe wavumilivu. Na kwa nini alitaja uvumilivu katika kitabu cha Wagalatia? Pale mbele alishawaambia mambo ambayo yatawazuia watu kwenda mbinguni, ameyataja pale. Lakini pale akasema basi tunda la Roho ni hili, watu wawe wavumilivu, wenye kiasi, wenye amani, wenye upendo. Sasa amezungumza maneno hayo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe wavumilivu. Kuna mwingine akisikia jambo saizi analichukulia hatua. Sisi tunavumilia sana. Unaweza kusikia sisi tunachunga watu wengi sana. Si unajua? Huyu anaweza kusema hili, huyu akasema hilo, huyu akasema hili. Inabidi ukae uyapime, wala usikurupuke. Ili neema ya Bwana ikusaidie, inabidi usikurupuke, uwe na uvumilivu. Bwana Yesu atusaidie. Saa nyingine unaweza kuleta jambo lako unataka litendewe kazi kesho, kumbe sio hivyo, linahitaji uvumilivu. Mtumishi wa Mungu ataliona anasema hili sio la kutendea kazi leo au kesho, tulipe muda. Utamwona Bwana siku ambayo ataamua, hilo jibu lako nalipata la matatizo yako. Kwa hiyo kuvumilia kwa watu waliookoka ni jambo la msingi sana. Hivi unafikiri ni mambo mangapi Mungu anatuvumilia? Mengi sana. Haleluya. Vumilie mke wako, wale walio na wake, mvumilie mme wako, wewe uliye na mme, vumilia watoto wako. Unasema hao watoto wananitesa. Unasema hivi leo, kesho wana lingine. Si wapo wa namna hiyo? Unasema hivi leo, kesho nimekataa, ili kesho anazuka na lingine. Inabidi wapeleke kwenye maombi, inabidi wavumilie. Usichukue hatua haraka haraka. Ukichukua hatua haraka haraka, ndio leo unasikia kwenye redio, mama mmoja achoma mtoto wake na pasi, mama mmoja ampiga mtoto wake na mwiko, mama mmoja amwagia maji ya moto mtoto wake, baba mmoja ampiga teke na kijana hafa. Ni kwa sababu ya kutokuvumilia. Ukiwa mvumilivu, ukauishi uvumilivu, utaona Mungu kupitia Roho Mtakatifu kila siku anakutendea jambo. Usishindane na watu ambao ni wapumbavu.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu Biblia inakwambia mpumbavu wakimtwanga kinuni, yani kwenye kinu, upumbavu wake hautamtoka. Sasa mtu ametwangwa kwenye kinu, upumbavu hujamtoka, wewe unataka ushindane naye? Kuna wengine wanakuja na maneno yao ili wakuharibie uokovu wako. Kuwa makini sana, uwe mtu msikivu na mvumilivu. Liishi neno la Mungu kila itwapo leo. Ishi ibada za Mungu na maombi. Wale watu watabadilika. Zamani walikuwa wakiona watoto watukutu, si mnasoma Biblia? Walikuwa wanakwenda wakusanya wazee wa mji. Wale wazee wa mji wanafika pale nyumbani, alafu wale watoto wanafanya nini? Wanapigwa kwa nini? Kwa mawe. Wanashughulikiwa na wazee wa baraza. Leo watu wakaidi kwenye koo wanashughulikiwa na koo na familia. Haleluya. Huyu mtu Bwana ametushinda, ale viboko. Hata kama atakuwa na watoto wake pale na nani wanapiga viboko, lakini sio kwamba wamemfundisha. Hapo wamemuongezea kutoka daraja moja kwenda daraja. Siku nyingine atazoea hivyo kwamba si tunapigagwa tu, mimi nishazoea, ngoja mimi niende. Mnamuita kwenye kikao, mnamkalisha, si tulishawahi kukwambia na kukupiga wewe, mlinipiga, sasa mnasemaje? Na leo tunakupiga, piga. Akiwajibu hivyo anasema ametujibu hivyo, si mmemuuliza? Mlitaka ajibu nini? Haleluya. Kwa hiyo uvumilivu ni mzuri sana, kumvumilia mtu. Alafu walio wengi huwa wanaangalia yale mabaya waliotendewa, sio yale mazuri waliotendewa. Mtu kama ana ubaya, ana ubaya wake, lakini uko uzuri wake aliyoufanya katika maisha yake mlioishi pamoja. Kwa hiyo vumilia. Mungu hili jambo hajalileta kwa bahati mbaya, anataka sisi wote tuwe wavumilivu. Tuvumilie michango, tuvumilie taratibu za Mungu, tuvumilie maombi, tuvumilie ibada, tuvumilie kila jambo ambalo Mungu analileta kwetu. Twende kwenye kitabu kingine cha Warumi 2:4. Warumi sura ya 2 na ule mstari wa 4.
Nitasoma Warumi 2 mstari wa 4.
Warumi 2 na ule mstari wa 4.
Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Amen. Anasema au waudharau wingi wa wengi wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Si unaona? Unapokuwa mvumilivu, mstahimilivu, hata kama ulikuwa hutaki kutubu, wema wa Mungu utakuvuta mpaka ukafanye nini? Kwa sababu umevumilia. Mara kwa mara watu huwa hawaelewi nini maana ya kutubu, nini maana ya kurejea. Mtu anatubu kesho, anatubu leo na kesho anafanya nini? Anatubu. Kesho kutwa anatubu, Jumapili anatubu, Jumatano anatubu. Sasa ubadiliki. Maana yake ukishatubu kutokana na uvumilivu uliovumiliwa na Mungu akakuvumilia kwa ajili ya utu wake wema, unatakiwa uchukue maamuzi ya kutubu kwa Mungu na kuziacha nini? Dhambi zile. Kinacholeta mtu utubu kila wakati ni kutokuacha. Unaendelea kutenda, uache. Amen. Twende kwenye kitabu kingine Cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 6.
Biblia inasema katika kuwa safi,
Katika kuwa safi,
katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio mnafiki.
katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, upendo usio na unafiki, katika uvumilivu. Si ndio? Biblia imesema hapo katika uvumilivu. Uvumilivu utaleta upendo, utaleta utu wema. Amen? Na mengine yanayofanana na hayo. Ukiwa mvumilivu, haleluya. Wangapi huwa wanawaonya watoto wao kwa uvumilivu? Leo unamuonya, kesho unaye, kesho kutwa unaye. Wangapi? Mpaka unafikia sehemu mtigwagashi. We kila siku niwe nakwambia ile ni roho. Ili ile roho isikie mpaka iondoke. Sisi tunalielewa hilo. Maana mtoto kama unamuonya leo, kesho anarudia yale yale, ile roho haijatoka. Wewe unashughulika na mtoto, lakini ushughulike na roho hii inayomsababisha afanye nini? Aonywe kila leo. Na Biblia imesema anayeonywa mara nyingi anaposhupaza shingo anafanya nini? Anavunjika, na akivunjika hakuna dawa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapoonya mtu unaona abadiliki, shughulika na kile kitu ambacho hakimbadilishi. Mvumilie tu, nenda naye. Wangapi ni walimu hapa? Wewe unajua kwamba mimi ni mwalimu. Maana mwalimu sio lazima afundishe darasani. Hata kuwafundisha watoto wako tayari umeshafanyika teacher. Amen. Hata kuwafundisha majirani zako, kulifundisha kanisa, tayari wewe ni mwalimu. Hey, haleluya. Kila leo wewe ni mwalimu tu unafundisha. Au nyumbani wafundisha watoto wako kupika, kuosha vyombo, tayari wewe ni mwalimu. Wangapi ni walimu? Nafikiri umenielewa sasa. Mungu awabariki. Maana mwalimu aachi kufundisha, atafundisha kila itwapo leo. Amen. Nikwambie kitu, ukitaka kujua kwamba wewe wale watoto unaokuwa unawavumilia unawafundisha ni watoto wako, kumbuka mtoto wako afanye kosa alafu watu wamwadhibu wasio wazazi wake, utasikia uchungu, si ndio? Wengine wanasema hivi ana wazazi huyu, kila siku tunamwona ni kibaka huyu, kila siku. Kumbe sio kibaka, ila roho iliyomo ndani yake inamfanya awe kibaka. Dunia haiwezi kushughulikia roho ya mtu mchafu, ila wanashughulikia mwili uliotenda uchafu. Uliwahi kuona watu wanasema huyu ni mwizi, mpelekeni kanisani aombewe. Wakimshika wao wanajua ni kupiga na kuchoma moto. Hawana habari kwamba tumpeleke kanisani akaombewe, hii roho ya wizi iondoke kwake. Hawana hiyo. Na ndio maana nikakwambia kwamba kazi ya polisi wanashughulika na miili ya watu. Sisi watumishi wa Mungu tunashughulika na roho za watu. Maana roho ikishatii hata ule mwili utatii. Kwa sababu hivi vitu vinapingana. Roho inataka hivi, mwili hautaki. Mwili unataka hivi, roho haitaki. Na haviwezi kupatana. Inawezekana leo asubuhi ulikuwa unasema ngoja mimi nijiachie leo ni wai, lakini ukasikia roho nyingine inasema kwamba osha vyombo kwanza. Roho nyingine ikasema si unaumwa wewe ukae tu, wewe kanisani kila siku tu. Lakini sijawahi kuona watu wanazuiliwa kwenda sokoni kila siku. Hivi kuna mwanaume anaweza kumzuia mke wake asiende sokoni kila siku? Sasa usipokwenda sokoni utapataje maemezi? Unahitaji mahindi, utayapata nyumbani kwako? Lazima uende wapi? Unahitaji mchicha, lazima uende. Watu wangeelewa kwamba kanisani ni muhimu kuliko sokoni, wasingewazuia wake zao wala wasingezuia kwamba wewe usiende kanisani. Niliwahi kusikia mtu mmoja anasema nishakuzuia kwenda kanisa hilo wewe. Amen. Ukisikia anasema hivyo kuna kitu, sio yeye.
Aidha anaadhibiwa katika ulimwengu wa roho, aidha kuna mambo anayaona akienda kule yataharibika katika ulimwengu wa roho. Sasa yule mtoto anamzuia, usiende pale, kaa wewe nyumbani, umekosa mahali pa kusali wewe, kaa hapa. Mtoto anakaa pale nyumbani, akitenda dhambi tena wewe unageuka. Sinamwambia mwende kanisani kila siku leo, lakini ulimzuia usiende. Baada ya kupatikana mabaya ndio nasema aende kanisani. Vumilia. Twende Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo 2 sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Na kuagiza mbele za Mungu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo atakayewahukumu walio hai na
atakaye wahukumu waliokufa na walio hai,
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufahamu wake.
kwa kufunuliwa kwake na kwa ufahamu wake. Lihubiri neno, uwe tayari
Uwe tayari kufahamu
wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, ukalipie, kemea
onya kwa uvumilivu wote.
kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unasikia hapo neno uvumilivu? Unakemea, unafundisha, lakini kuna kuja au watu nao wakemea na kuwafundisha, uwepo uvumilivu. Amen. Wewe unaweza kuletewa kesi hapa, saa hiyo ukachukua hatua, kumbe ukutakiwa kuchukua nini? Utakiwa uwe na uvumilivu, lakini ulishakemea hili jambo silitaki. Kwa nini mnaendelea kutenda jambo hili wakati mimi silitaki? Ulishakaripia, ulishaonya. Nilikwambia hivi, hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu awasaidie watu wa Mungu atakayesema pombe sio dhambi. Wewe mama, kutukana sio dhambi, uchawi sio dhambi, uongo sio dhambi. Lazima akemee na kukaripia. Lakini anapokaripia na kukemea, anakuwa na kitu kinaitwa nini? Uvumilivu. Narudia tena, tuwe na uvumilivu. Maisha yetu yote yaongozwe pia na uvumilivu. Tuyavumilie mambo. Halo? Niulize tena, wangapi wanavumilia? Wangapi wanavumilia watoto wao? Amen. Kuna siku moja nilienda sehemu, kulikuwepo na mgonjwa sugu. Sasa watu wameomba mpaka imeshindikana. Watu wameomba mpaka imeshindikana. Wanashindwa kuvumilia kwamba wakati wa Mungu ukiwepo Bwana anatenda papo kwa hapo au kwa muda aliyoupanga yeye. Wakawa wanasemaje? Tunaomba mno hapa lakini huyu mtu afunguki. Tunaomba mno huyu mtu afunguki. Sijui tulete watu wengine wamuombee. Unaliwazaje wewe hilo? Hawa watu walikuwa na uharaka, hawakuwa na uvumilivu. Wameona amechelewa kwa ile jambo lao. Kumbe Mungu wetu hachelewi wala hakawii. Pigie Bwana makofi. Mimi nilipowasikia nikaanza kusema nao. Nikaambia, mnajua njia za uponyaji? Nikawaambia, kumbuka yule kiwete aliyekuwa akiwekwa kwenye lango la mzuri pale hekaluni. Yeye alikuwa anasubiri watu wanaoingia mle waombe nini? Sadaka. Lakini Mungu akampa kile kitu ambacho hakutegemea wala hakukiomba. Wale watu wanasema sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Kwani alienda huko? Aliingia humo hekaluni, watu wanashangaa wanamuona anacheza, waliokuwa wamezoea kumuona anaombaomba pale. Maana yake Mungu alijua huyu mtu hahitaji pesa. Kinachomfanya kuomba ni kwa sababu ni mdhaifu, hana uwezo wa kufanya kazi yoyote. Sasa huyu mtu asimame aende, Ili aanze kushughulika, asihangaishe watu katika mlango ulio mzuri. Saa nyingine watu walimlaumu yule mchungaji alikuwa kanisa, huyu mtu mchungaji sangemtoa hapo, kila siku tu anatukera huyu. Wapo watu wa namna hiyo. Kumbe sio hivyo, alitakiwa avumilie mpaka mwisho. Haleluya. Si uliona Mungu alivyofanya? Kuna mwingine pale amekaa katika lile birika lililokuwa linatibuliwa, maji yanatibuliwa, aliyeingia ndiye alipona ugonjwa wake. Lakini yule mtu alivumilia kutoka pale, ingawa hakuweza kupona. Siku ilipofika, Yesu akakutana naye ana kwa ana pale, kwamba anamuuliza nataka nikufanyie nini? Yeye baada ya kusema nataka niwe mzima, anasema sina mtu wa kunitia birikani. Yesu akamwambia tangu sasa pokea uponyaji. Yule mtu hakwenda birikani wala nini, akapokea uponyaji. Lakini yeye alikuwa kila siku akiwaza kwamba lazima niingie mle ndio nipone. Akakutana na muujiza ambao hakuutarajia. Haleluya. Kwa hiyo tukivumilia tunapata mengi. Kila siku nawaambia mabinti, vumilieni. Ukivumilia utapata mwanaume wa kukuoa. Ukivumilia utapata mwanaume aliye safi. Sio nasema nimekaa tu, huna uvumilivu. Kienda kule jamaa na kubeba siku mbili, siku ya tatu tumbo hilo, siku ya nne nasema mimi siwezi kukaa na mtu mwenye mabendi. Bwana Yesu atusaidie. Nilimsikia binti moja alalamika, mume wangu aliponioa, alinioa katika mazingira magumu, leo amenitelekeza, niko nahangaika na mtoto hapa, nisingejua. Anasema ningejua nisinge mkubali huyu, maana imekuja baada ya kufanya nini? Umeshakwenda kuchukua hatua. Hii nisinge inakuja kwa sababu ya mambo yako tu. Maana kipindi kile ungejua usingeenda, lakini kwa sababu ulikwenda na huku unajua, haleluya, ndio maana yakamtokea hayo. Anasema popote mahali mtakapomuona huyo mwanaume, naomba munisaidie. Sasa unataka nani atakayemsaidia yule mwanaume? Watu waache shughuli zao waanze kumtafuta mwanaume aliyekutelekeza? Hayupo hata mmoja. Watasema yeye na yeye ajue bwana, sasa enda kaombewe tu, kwani sisi ndio tulimfanya hivyo. Lakini ni baada ya kitendo kutukia. Lakini kama angeuvumilia angepata mume safi. Swala la uvumilivu usilione ni jepesi, ni gumu sana, na lina msaada mkubwa kwa watu wa Mungu waliookoka. Tukiavumilia, asema uwe mhubiri wa Injili, ukaripie, ukemee, tena kwa uvumilivu wote. Unavumilia tu. Unasema ngoja nimvumilie mtoto wangu huyu ingawa ananisumbua. Saa nyingine ndugu zako majirani wanaweza kulaumu, mbona huyu mama amenyamaza, mbona huyu baba amenyamaza, hajui kuchukua hatua yoyote. Mara kwa mara watu wengi kule mnaoishi nao, na baadhi yao wanaweza kuwa wameokoka au hawajaokoka, wana mambo haya. Hivi unafikiri yule baba huwa anaongea pale, mwanaume alishamzidi nguvu, wanaweka uchonganishi. Amen. Hujawahi kuyasikia maneno hayo? Na ndio maana nilikwambia ukitangulia kuokoka wewe mwanamke, mwanaume kuja kuokoka mpaka neema ya Mungu. Bwana ashughulike naye. Kwa sababu gani? Anaogopa kusema kwamba mwanamke ndiye aliyempeleka kule kwenye kanisa. Hataki kuambiwa hivyo. Haleluya. Vumilia watesi wako, ingawa kuna Biblia na kuruhusu mambo ya kufanya. Tunaposema kuvumilia, yako mambo mengine ambayo Biblia imekuruhusu kuchukua hatua. Wangapi hapa wanakwenda nane nane? Huwa wanaenda nane nane. Uliwahi kwenda nane nane? Hivi ukifika nane nane, wale watu walivyo na mamiziki yanavyopigagwa kila sehemu, kama una uvumilivu si unakimbia?
Usipoyavumilia yale masauti unasema hawa wamekuja kufanya nini? Lakini wewe umewavamia katika shughuli zao, kwa hiyo unatakiwa uvumilie. Usema muziki nayo wanapiga sana. Wewe si umewavamia? Vumilia. Siku moja mimi nikaa kwenye kibanda hapa hotelini mle. Jamaa akafungulia muziki mpaka watu hamsikilizani. Nikaona siwezi kujizuia hapa. Uvumilivu umenishinda. Nikasema Bwana, si upunguze sauti Bwana. Unasemaje mchungaji? Punguza sauti. Hii sauti inatukera, hata vyakula tutakavyokula tutasikia utamu. Haya Bwana, ngoja niwapunguzie. Akapunguza nini? Amen. Tukaendelea kuvumiliana hivyo hivyo. Yeye alituvumilia na sisi tukamvumilia kwa sauti yeye aliyopunguza. Ingawa katika moyo wake alikuwa anataka sauti kubwa. Sasa katika maisha yako wewe vumilia hivyo. Yavumilie mabaya, vumilia mambo yote yanayokuijia, usiwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kuchukua hatua. Twende kitabu kingine hivi karibu tunamaliza. Ni Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20. 3:20. Umefika? Tusomee 3:20.
Biblia inasema watu wasiotii hapo zamani,
Watu wasiotii hapo zamani,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingojwa,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingojwa,
siku za Nuhu,
siku za Nuhu,
safina ilipokuwa ikitengenezwa,
safina ilipokuwa ikitengenezwa,
ambamo ndani yake wachache,
ambao ndani yake wachache,
yaani watu wanane
yaani watu wale wanane
waliookoka kwa maji.
waliokuokoka kwa maji. Anaposema watu hawaelewi wameokoka kwa maji, maana yake ile gharika ikuwakuta. Lakini watu wangapi? Watu walishindwa kuvumilia wakati safina inatengenezwa. Wakavumilia watu wa kwa Nuhu. Wengine wakaona anafanya kazi siku ngapi anatoka sema hii imetushinda bwana. Kila saa kutengeneza lisafina tu, lisafina lenyewe wala hata hatujui nini. Lakini alishawaambia Bwana ataleta nini? Gharika. Lakini walishindwa kwa kama tunavyoambia watu, jamani, ipo siku Yesu atakuja kulichukua kanisa kwenda mbinguni. Watu wanagusa kidogo anakata tamaa. Anashindwa kuendelea na uokovu. Kwa sababu ukishindwa kuendelea na uokovu, maana yake hutanyakuliwa kwenda mbinguni. Unawaona hawa watu walishindwa kuvumilia wakati Nuhu anajenga safina, hawakuingia ndani ya safina. Biblia imetuambia waliingia watu wangapi? Watu wanane tu, tena wote ni wa familia hii. Waliingia nani? Lutu au Nuhu? Aliingia Nuhu, mke wake na nini? Watoto wa Nuhu na nani? Na wakwe. Si wakwe. Maana yake ni kwamba wale watoto watatu wa Nuhu walikuwa na watu wao, yani wake zao au waume zao, kwa sababu hawajatajwa ni wa kiume na wa kike. Inawezekana kama walikuwepo wa kiume waliingia na wake zao, wakwe. Tunaposema wakwe ni pande ngapi? Inawezekana waliingia wa kiume na wa kike, jumla wakaleta idadi ya watu wanane. Hao ndio waliingia ndani ya safina. Sasa wewe katika mji wako, Bwana Yesu atusaidie, mmeokoka 6. Je, wote mnaendelea kuvumilia au kuna wengine wataishia njiani? Na nilisema habari ya kuasi kwa mtu ni yeye mwenyewe, sio watu. Mimi nikishamjua Mungu na kazi zake, na nguvu yake anayoitenda, siwezi nikaasi. Nasemaga watu wanaoasi huwa wameshamwacha Mungu. Hata Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanye nini? Usikubali. Inakuwaje unashawishiwa kumwacha Yesu na kubali wakati Yesu sio wa mtu mmoja, ni wa watu wote? Vumilia yale unayoyaona. Kuna wakatisha tamaa, kuna wengine waliokwea kwingineko. Anafika anakuambia, ndugu yangu, wewe bwana, wewe unajua mchungaji amekuonea leo. Usimsikilize. Sema hajanionea nyumbani kwake, kama amenionea ni kwa ajili ya mambo ya Mungu ambayo nilikwenda kinyume na matarajio ya Mungu alivyomtegemea kuniona. Kwa sababu watu wengi wanasingizia, ai mimi mchungaji leo amenisema mimi tu. Leo mchungaji amenihubiria mimi. Hakuna mtu wa kuhubiriwa, zinahubiriwa roho ambazo hazijamtii Kristo zigeuke zimtii Mungu halafu aende mbinguni. Na faida ya mtu kwenda mbinguni unaijua wewe kwa sababu unayasoma maandiko. Mchungaji hawezi kunyamaza akuache upotee eti kwa sababu anaogopa kukusema. Hapana. Na kama kuna mchungaji ambaye akalipii watu wake, awafundishi watu wake na kuwaeleza kweli yote ya Mungu, anawadanganya, hawataziona mbingu. Hatuendi mbinguni kwa kuhurumiana, tunakwenda mbinguni kwa kuhubiriwa Injili, mafundisho, kwa kukaripiwa, kwa kukemewa, kwa kujengwa upya na kung'olewa vile vitu vilivyopandwa ambavyo sio vya kimungu. Tumesikia Timotheo anaambiwa uwe mvumilivu wa Injili. Vumilia. Haleluya. Mara kwa mara kuna watu wengi niliwahi kusikia mimi hata huko tulipokuwa vijijini, yani neno la leo mimi alijanibariki. Sio utakiwa ubarikiwe na neno lipi? Kwa sababu hilo neno uliandai wewe. Na mara kwa mara unaposikia neno alikukubariki, hapo hapo ndipo unatakiwa ubadilike. Sisi unaelewa? Pale pasema mimi neno la leo sijalisikia vizuri, angekuwepo mama fulani ilikuwa la kwake. Sio kazi uliyotumwa wewe. Kazi umetumwa kutii na kuipokea Injili ili roho yako igeuzwe, kama ilikuwa inaelekea pabaya irudi pazuri. Halo? Yesu alituvumilia. Unaona Stefano kule anapigwa kwa mawe, anavumilia, alafu baadaye akuwaombea laana, asema ee Bwana usiwahesabie dhambi zao. Lakini amepigwa kwa mawe mpaka anakata roho. Alivumilia. Yesu mwenyewe mnamuona juzi tumezungumza habari ya msalaba. Alikubali kubeba msalaba, alikubali kupigwa mijeredi, alivumilia mateso, lakini alikuwa anapigwa si kwa sababu yake ametenda dhambi, kwa ajili ya sisi ili tupate kuokolewa. Sasa jinsi alivyokuwa anapigwa namna hiyo, anasulubiwa, kesho umuasi Mungu kama huyo, unategemea nini kitakachokupata? Tuwe watu wazima waliokuwa kiimani, wenye nia ya kwenda mbinguni. Tuyavumilie mabaya yote. Tuwe tayari kurekebishwa katika maisha yetu. Haleluya. Saa nyingine unasikia huko kwingine huko watu wanakalia mtumishi wa Mungu kule wamemkalia, mchungaji wetu afungi. Sasa sijui ndiyo kazi uliochaguliwa na Mungu kuchunguza au watumishi, au kazi yako iliyokuleta ni nini kwa Bwana? Siwezi kupataja kule, fika kule vijijini, mchungaji wetu sisi anashindaga kwenye biashara tu. Sasa we amtunze, ampi vitu ambavyo anavihitaji kuvifanya. Kwa nini asifanye biashara ili na yeye ajiongezee maisha mengine? Amen. Tena nikaongezea kwamba kama mungekuwa mnamuelewa Mungu vizuri, mungempa mtaji ili mtaji wake ukue, asiwategemee. Wewe unafikiri kwa nini watumishi wa Mungu wanalima, wanafanya biashara kwenda? Ni kwa sababu ya dhiki wanazozipata makanisani kwa ajili ya sadaka za watu. Si unanielewa? Wanavumilia sana watumishi wa Mungu. Wanatukanwa sana hadharani au kwa vificho au kwa kusengenywa huko. Wakikutana wawili, Hawana jambo la kukemea shetani, wanakuwa na jambo la kusema huyo mtumishi niliwasaidia, nikasema kwa namna hii hamuwezi kuvuka mpaka mjue Mungu alichowaitia nini ni nini. Haleluya. Sio kwamba mtu nakuta anasema wito umeisha, yale mahitaji aliyotakiwa kuyapata kama kanisa la mahali pamoja hawampi. Wanyimifu, wanaona yeye kama wanamfaidishia yeye, kumbe sio. Halo, niliona mtu mmoja anashuhudia, mtumishi wa Mungu kwenye redio, ni wa Arusha. Alisema namshukuru Mungu baada ya kuwa niko hapa, sadaka nikaona zinapungua kila kitu, nikamwambia Mungu nipe biashara ili uniinue na mimi nitawasaidia wengine walioko kanisani. Bwana akamuinua. Alipomuinua akafungua mradi wa kuuza spare za magari. Wale wale washirika waliokuwa na magari hawaendi kununua kule kwake, wanaenda sehemu zingine. Tutamfaidishia huyo. Si ndio mlivyo? Mtu anaduka hapo, baada ya kumnunulia mpendwa mwenzako na kwenda huko. Mtu ana saruni kama alivyosema hiyo binti, baada uende kwenye saruni kule, msuko unaosuka ni ule ule anaosuka huyo, ila kwa sababu ya unyimifu unaona usimpe riziki, unakimbia. Amen. Haleluya. Sisi kule vijijini tulikuwa tunafanya hivi, kama kuna mshirika ana kazi za kufanya au ana biashara ya kufanya, kipaumbele cha kwanza tulikuwa tunatuma maombi kanisani. Tena anauza mchungaji, ni kijana gani unamuona anaweza kunisaidia? Namwambia huyo, chukua huyo. Anamchukua, anafanya naye kazi, anamchukua katika biashara yake, wala ahesabu hasara. Anajua yule mtu anayemsaidia na yeye atakuwa na mchango na sadaka ya kutoa wapi? Kanisani. Anamwajiri. Bwana Yesu atusaidie. Wewe hebu nikuulize, wale wenye vibanda huwa mnakwenda huko? Kwa mfano hebu nikuulize Margaret, mimi nimefungua duka pale, nina mradi wangu pale, utakuja? Si utakuwa unapita tu, lakini ile unayokwenda kufuata machinjioni ndiyo bidhaa iliyoko kwangu. Haleluya. Nilijaribu kuuza karanga pale na vitu vingine, nikawa naona watu wanapita tu. Akitoka kule na kamfuko ametoka sokoni kununua karanga. Kwani usimchangie mtumishi wa Mungu anayekuongoza katika neno la Bwana? Usimchangie mzee wa kanisa ambaye yuko karibu na wewe au mshirika mwenzako ambaye amefungua biashara. Ukawa unawasiliana naye, Bwana, nilikwambia hivi, muwaulize watu wengine, biashara yako unafanyaje? Unataka kuanzisha biashara, usikurupuke, vumilia, anzisha biashara inayofanana na makusudi yako na mtaji wako ulivyo. Haleluya. Wangapi wanafanya biashara za hoteli hizi? Unauza mihogo, unauza mandazi na hebu hesabu kwa mwezi wanaokuchangia pale waliookoka. Yanachangaga majitu tu ambaye hata uokovu hayajui. Hebu nifungie hapa mandazi 6. Mwingine akiliuma andazi lako au muhogo wako Mama Doi na umempa na kachumbari, anasema haya mamiogo kwanza yamechacha, makachumbari yake haya sijui yamekuwaje, ameyatoa pia yamejaa malimao tu. Watu wao waliokoka Bwana hawa. Amen. Analiuma andazi anasema ni kama nimeuma jiwe. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo sio kazi. Wewe ukiliuma andazi ukaona liko kama jiwe, msaidie Bwana. Unaonaje andazi lako likiwa laini? Unaonaje muhogo wako ukiupika hivi na hivi na kachumbari yako kaitengeneza 1 2 3? Mimi niliwahi kuuza mishikaki kabla sijaenda kazi yoyote pale Kirumba, wananifahamu. Pale Bomba Street pale. Siku moja alipita Baba Boka akasema, nimekutana na ndugu zako wengi sana hapa. Nikamwambia hapo ndio mtaa wetu huo. Nikawa natoka pale nje, mimi nilifundishwa na Omari kuuza nyama mishikaki. Natengeneza kachumbari ambayo huko hawawezi kuitengeneza, ya kabeji na ukwaju na nyanya na pilipili. Hiyo ukimpa mtu kulia mshikaki, kesho hata kwenda, hata kama alikuwa anakwenda Buzuruga atarudi kwako. Nimeuza hizo nyama, mwishowe nikaacha, ndio nikaenda nikarudi nyumbani. Nilikuwa nafanya.
Sasa watu waliookoka, hilo pia linatushinda kuwa na uvumilivu wa kuwavumilia watu. Mchangie, muinue, mpe kazi. Halo? Kama unapasua kuni kanisani, yuko mtu anajua kupasua kuni, mwambie mpendwa, twende ukapasue kuni zangu, mimi nitakupa malipo. Usimpunje, mlipe. Maana kuna wengine anaweza kufanya kazi akakupunja. Huwa nasema wewe umemwajiri mtu alafu anakuomba chake, unaanza kumgombeza. Mpe yake yake. Halo. Amekuvumilia. Mimi huwa kuna watu wanapanga pale na wavumilia, mtu anamaliza miezi 7 8, akamwambia mchungaji bado tena nikija nakuja jumla. Unamvumilia tu. Eti uliza hata nyumbani pale. Si tuliwahi kufukuza mtu kwenye duka? Wanakujaga wenyewe, wengine wanatoroka wenyewe. Unamdai 600,000 anatoroka moja kwa moja. Saa nyingine najua mchungaji saa hizi huwa anajua saa za ibadani. Yuko ibadani, analeta bajaji, anapaki, anapakia vyombo. Huyo mwingine alifanyaga hivyo, nikamfuatilia mpaka nikamdaka. Wakao wananionyesha amepita hapa na vyombo vyake ameficha hapo. Shida hiyo. Lakini nawavumilia. Mwingine akwambia naumwa, sasa mtu anauguliwa, wewe umkomalie kumdai. Ana shida huyo, mvumilie. Saa nyingine anamwambia bwana, hii hela imeshakwenda mbali, naomba utoe nusu yake, nipe nusu. Na mimi nikubariki hivyo. Amen. Tukifanya mambo hayo kwa uvumilivu, utamwona Kristo yale tunayoyaomba anatupa, kwa sababu anajua tunatenda haki yote. Haleluya. Mama Gunze pale, si unauzaga miwa wewe? Wateule wangapi wanakufikia kununua miwa hapo? Hata wa kanisani tu. Mama Gunze ubarikiwe, wala hakuulizi miwa unauzaje. Lakini akitoka kidogo tu kule anakwenda nikatie mua shilingi 500 hapo. Anakatiwa afa anaanza asivyo na aibu, anapita pale pale huko na kutafuna. Tubadilike. Haleluya. Saa nyingine kuna watu mimi siwaiti omba omba, wanahitaji msaada. Anakusonga, nisaidie hiki, nisaidie hiki, msaidie. Niliwahi kukwambia mimi nilimfuata mtu ili anisaidie, akaniambia hapana, sitakusaidia, akanipa masharti ya kunisaidia. Sasa msaada una masharti gani tofauti na kupokea? Mimi nimekuja kuomba msaada, unanipa masharti yapi? Sio nimekuja kukopa. Unanipa masharti ya nini? Akanipa masharti dagaria. Nikamwambia Bwana, endelea tu na msaada wako, Bwana atafungua njia nyingine. Ukiona mtu amekunyima using'ang'ane naye. Vumilia unyimifu wake huo, kwamba ngoja mimi nikuache, mimi naenda, unaenda. Tuwe wavumilivu sana kuwavumilia watu. Kuna wengine hatufanani roho. Roho ulionayo wewe sio nilionayo mimi. Roho nilionayo mimi sio ulionayo wewe. Hapa kila mmoja ukianza kumchambua roho yake, utaziona roho ziko nyingi. Mwingine mnyimifu, mwingine mpenda watu, mwingine mpenda vitu. Amen. Nilikwambia kuna watu wengine anatafuta urafiki akiona unavyo. Kama una hawezi kufanya urafiki na wewe. Wangapi waliwahi kufuatilia? Maskini wana marafiki wachache kuliko tajiri. Si unajua hivyo? Matajiri wana marafiki wengi kwa sababu ya mali walizonazo kwa mahitaji ya watu hawa maskini wanaowaendea. Kuna watu wengine kule vijijini au mijini walishajitolea, ikitokea shida yoyote jamaa alishatoa gari yake. Na mimi nikawa nasema Mungu nijalie kwa hilo. Amen. Mimi saa nyingine natoaga gari yangu bure, si mnaona? Mnajuaga hata hao tunaokwenda nao kwenye misiba, kwenye mambo mbalimbali. Mwingine akupigia simu, mchungaji, hivi gari lako lipo? Wakati ameliona jioni, naomba Niweke mafuta unipelekee mgonjwa wangu hospitali. Amen. Wangapi tulikuwepo pale kwa Kazungu pale? Hivi gari langu alikutumika? Nilibeba ule mwili wa marehemu na jeneza lake kwenda Ilalila. Nilibeba. Sikujali anasali huku au anasali wapi. Nilichokiangalia ni msaada wa pale pale. Tena wakasemaje? Unaona walivyonijia kwa njia nyingine, sio kwa wametumwa na Roho Mtakatifu, si ni Mungu. Waliokuwepo walikuja wanasemaje? Tunaomba mchungaji, hii jeneza lisikae nje nje, lipumzike kwenye gari yako hapo, ili sisi tunasubiri gari ya kuja kubeba mwili wa marehemu. Subiri, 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 subiri. Wapi? Nikajiongeza. Nikamwambia jamani, mnao kwenda twende, ingieni twende. Wakaingia, tukaenda. Nikatoka kule sikuwaomba chochote, nikajua Mungu atanilipa kwa njia nyingine. Usifanye kitu ukitegemea kupata kitu, fanya kitu ukitegemea Mungu akubariki, hata kukuongezea maisha. Kuna watu wengine wamekufa, wamewaacha watu walioko taabani. Haleluya. Amen. Nilikuwa natoa mfano mmoja. Kwa mfano Mzee Magufuli sasa alifariki. Wakati anafariki amemwacha mama yake yuko taabani mpaka leo yupo. Miaka na miezi na siku alizopangiwa hazijafika. Nikasema, huyu si ndiye alikuwa mgonjwa sana, mbona ameachwa? Sio hivyo. Mungu ana nyakati zake za kutuvumilia sisi na muda aliyotupangia. Jitahidi kutenda mema unapofundishwa maneno kama haya. Bwana akikutendea mema na wewe mtendee mema. Maana Bwana huwa hatendi mabaya kwa watu wake. Kila siku anatenda mema. Hata leo ametutendea mema asubuhi. Ametuwezesha tumo ibadani leo. Amekuwezesha kuongea na familia yako. Niwakumbushe neno hili. Wakati wa jioni tengenezeni ibada kule majumbani kwenu kabla mjalala. Mjiweke wakfu, mjitakase, mumuombe Mungu ili Mungu awasaidie. Mnaweza mkaanza afu baadaye mkakatisha ghafla. Sio nyie mliokatisha, yuko adui amegundua kitu, anawadhoofisha kwa mambo fulani ili msiendelee kuomba na kupinga ila zake. Kwa hiyo muombeni Mungu. Mwambie Bwana, leo tuna wewe. Fundishaneni hapo. Leo Bwana wewe unatuhubiri. Leo Bwana wewe utaongoza sifa. Pale nyumbani wao wanaona wewe fulani utaongoza nini? Sifa. Leo wewe utatuongozea neno la maombi tunapokwenda. Sasa anapomaliza kuimba sifa tuombe. Kwa utaratibu huo wanaomba. Tunakwenda mbele za Mungu. Tujifundishe kuanzia nyumbani. Wanasema ibada njema huanzia, ukija huku ni kumalizia. Ukija huku ni kumalizia. Amen. Tukumbuke kuwaombea wanaotuudhi. Pia ukumbuke kujiombea we mwenyewe roho yako, Bwana akuweke vizuri, akutakase. Na Bwana akikutakasa, neema ya Mungu itakuwa juu yako. Milango itafunguliwa, baraka zitafunguliwa, maadui zako watakuwa maadui wa Mungu. Wale wanaokuvizia wakule nyama hawatakula nyama. Matokeo yake watajikwaa, wataanguka. Hata wanaokufuatilia katika ulimwengu wa roho hawatashinda. Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa magonjwa yanayokukabili, vumilia kwa Mungu wako, atakuonyesha mlango wa kutokea. Usishindane na watu waovu, shindana na nguvu za Ibilisi. Nikwambia shetani angekuwa anajitokeza na kufuata, mara gani nimekuja tupigane, nataka nikunyang'anye mimi viatu vyako, mungepigana. Lakini yeye anakuja katika fikra, anatengeneza mpango wa kuharibu akili yako. Mimi huwa nasema kila siku, hakuna mtu anaamka asubuhi anakutana na shetani, wanashikana mkono, anamwambia kuanzia leo usiende ibadani. Hayupo.
Mawazo yanaanzia hapa. Sijui ibada, na mimi ibada zimenichosha. Ukishafanya hivyo shetani amepata mlango kwamba huyu kumbe ibada zinamchosha, anakuletea mambo ambayo yataharibu akili yako ili usisahau ibada. Haleluya. Na kama nilivyosema, ukiishi na watu ni kuvumilia. Mnaishi na watu wa aina mbalimbali huko. Wengine hujawafundisha wewe, yamefundishwa huko na ndugu zake, wamefundisha huko na mama zao, wamefundishwa huko sio na akina nani. Sasa wanapokukuta wewe unataka kuwafundisha, wanaona kama unawaonea, kumbe huwaonei, unataka waende katika njia ili mtembee pamoja. Haleluya. Mimi wao sioni kwamba kuna mtu huwa anaonewa katika kufundishwa. Sisi tulipofundishwa, mwalimu wetu alikuwa anatukaripia, alikuwa anatuchapa viboko, mateke, mpaka unasema. Ukitoka hapo unasema ili nisiharibu nikapigwa tena, ngoja nilichukue ili ambalo mwalimu amenifundisha. Unalizingatia. Mungu akubariki. Mungu akubariki.